Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunaendeleza darasa zetu tulizozianzisha katika mlango wa saumu. Lengo na shabaha ni kujitayarisha kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, baada ya kuzungumzia mengi, tunamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotujalia kuweza kuzungumza na kuweza kusikiliza, yawe ni yenye manufaa kwetu sisi leo duniani na kesho akhira insha Allah. Mlango wa leo unatuambia faslun wa yabtulu as-sawmu biriddatin wa haidhin wa nifasin wa jununin wa biighma'in wa sukrin ta'adda bihima in amma jami'a an-nahar. Mlango wa leo utazungumzia masala ambayo ni masala muhimu kwa Muislamu wakati anapokuwa amefunga saumu yake, sawa iwe ni saumu ya faradhi ama iwe ni saumu ya sunna. Na mlango unazungumzia kuhusu mambo ambayo yanaharibu saumu, yale mambo ambayo kwamba yakikupata wakati unapokuwa umefunga saumu yoyote itakayokuwa, sawa ni saumu ya sunna ama saumu ya faradhi. Mambo haya tutakayoyataja lau yatakupata lolote katika haya ambayo tutayazungumzia, basi saumu yako itakuwa ni yenye kubatilika ama yenye kuharibika. Mwenye kitabu anasema kwamba wayabtulu saumu biriddatin, saumu huharibika kwa ridda, na arriddatu ibaratun an alkhuruj min almilla imma biqawlin au fi'lin au i'tiqadin. Maana ya ridda ni kutoka katika milla ya Uislamu, millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimin. Maana ya ridda ni kutoka katika Uislamu, na kutoka katika Uislamu ni kwa sampuli nyingi. Unaweza ukawa umetoka katika Uislamu kwa sampuli moja katika nyingi kama hizo, ikawa wewe hujui kwamba uko nje ya Uislamu, hali ya kuwa umefanya mambo ambayo yanaharibu Uislamu. Na haya yote yanaletwa na yale ambayo tunayazungumzia mara nyingi kwamba Muislamu ni yule ambaye atakuwa ana hamu katika kutaka kujua yale ambayo kwamba atamjulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mambo kama hayo, yale ya alwajibat, yale ya almafrudat, mambo ambayo ni ya mwanzo mwanzo ya lazima ambayo hakuna dharura kila Muislamu ni lazima ayafahamu. So usipofahamu mambo kama haya, unakwenda ukafanya mambo ambayo kwamba Uislamu haukukupa udhuru katika mambo kama hayo, kwa sababu yale ambayo unayafanya ni mambo ambayo ni lazima Muislamu ayajue na ayafahamu, wala sio viwango vya juu vya ilmu au kwamba umekuwa mwanachuoni. La, kuwa mwanachuoni na kuwa na ilmu nyingi, huo ni mlango mwingine, lakini kuna mlango ambao kwamba ni fardhi kwa kila Muislamu aujue. Wanatuambia kwamba awwalu wajibin ala al-insani ma'rifatu al-ilahi bistiqani, wajibu wa kwanza kwa Muislamu ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yaqini. Na katika kumjua Mwenyezi Mungu kwa yaqini ni kujua yale ambayo kwamba yatakuweka wewe nje ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika alqaulu thabit fil hayati dunya wa fil akhirah insha Allah. Ashahid katika mazungumzo ni kwamba jambo la kwanza ambalo kwamba Muislamu kama atakuwa amefunga linalomharibia saumu yake ni arridda, kutoka katika Uislamu. Na kama tulivyosema, maana ya kuritadi ni kutoka katika Uislamu, ima kwa kauli, ima kwa kitendo, ima kwa i'tiqad. Kwa kauli ni useme maneno ambayo kwamba yanakunakudhia Uislamu wako. Kwa mfano, udai kwamba Mwenyezi Mungu ni watatu, ama udai kwamba Mwenyezi Mungu ni wawili, ama useme kwamba Mwenyezi Mungu alizaa, ama useme kuwa Mwenyezi Mungu alizaliwa, hali ya kuwa maneno kama hayo yanaenda kinyume na aqida, yanaenda kinyume na tauhid, yanaenda na kinyume na Qur'ani, sura kamili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia akituambia bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakuna mfano wake kitu chochote.
Ashahidi, unapozungumza mazungumzo kama haya, wewe tayari unakuwa uko nje ya Uislamu na unaambiwa kwamba umefanya arridda ama kuwa umertadi, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Ama vile vile utoke katika Uislamu kwa kitendo, ufanye jambo ambalo kwamba ni kinyume na Uislamu. Kwa mfano, uchukue msahafu ama Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uyafanyie istihza. Uchukue msahafu pengine ufanyie kitendo ambacho kwamba kitamaanisha kuwa wewe umetoka katika Uislamu. Kwa maana hiyo unakuwa umeritadi na umetoka katika Uislamu kwa kitendo. Ama vile vile kwa itikadi. Itikadi ni kitu ambacho kwamba unakuwa nacho ndani ya moyo wako, ukawa na itikadi kwamba mimi najua kwamba niko ndani ya Uislamu, lakini Uislamu wangu naitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ni kama mimi, Mwenyezi Mungu ni binadamu, ni kama binadamu, Mwenyezi Mungu ana mikono, Mwenyezi Mungu ana kichwa, Mwenyezi Mungu ana macho. Ukachukua vitu kama hivyo ndani ya itikadi yako. Ama ukasema kwamba ndiyo mimi ni Muislamu, lakini najua Mwenyezi Mungu yeye hakuweza kutokeza peke yake hivi hivi kati na kati, ni lazima alizaliwa na mtu. Na vile vile Mwenyezi Mungu hawezi kukaa bila ya mtoto, lazima Mwenyezi Mungu ana mtoto. Ikawa ni ndani ya itikadi yako. Kwa maana hiyo, hata kama utakuwa watu wanakuona kwa wewe ni Muislamu, lakini waliyadhu billahi, kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila nari jahannam. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na matatizo kama haya. Ashahidi, unapofanya jambo la kuritadi hali ya kuwa umefunga, wewe itakuwa saumu yako automatic imefanya nini? Imebatulika. Jambo la pili ni alhaidh. Haidhi ni damu ambayo humpata mwanamke katika kila mwezi kama tulivyozungumzia katika mlango wa tahara, kwa njia ya afya na kwa njia ya siha. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa amefunga katika saumu yoyote, sawa ni saumu ya sunna, sawa ni saumu ya fardhi, inapofika katikati ya mchana haidhi yake ikaja, ada yake ikaja, damu yake ikaja. Kwa hiyo tumwambia kuwa ule wakati ambao ulikuwa umefunga, ambapo ulikuwa tohara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Rahim na ni Karim, atakupa thawabu za yale masaa. Lakini kuanzia sasa wewe saumu yako imeharibika na wewe saumu ya leo haihesabiwi. Taibu, ikiwa mwanamke ameanza saumu akaendelea nayo, wengine hukwambia nimeenda mpaka ikabakia dakika moja peke yake jua kurudi chini ama jua kushuka, ilipobakia dakika moja peke yake hedhi yangu ikaja, sasa inakuwaje saumu kama ile ustadhi? Tusema la, maadamu siku haikukamilika, maadamu kumebakia dakika fulani ambazo kwamba zilikuwa ni ndani ya mchana, hedhi yako ikaja, basi huwa saumu ya siku kama ile imeharibika. Wewe Mwenyezi Mungu atakupa thawabu kwa yale masaa ambayo uliofunga, lakini bado kuna thawabu zingine ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutakia, nazo ni thawabu za kukidhi na kulipa siku kama ile ambayo kwamba ulipatikaniwa na haidhi katikati ya mchana wa Ramadhani. Vile vile an-nifas, mwanamke aliyekuwa na ujauzito, mwanamke aliyekuwa ana mimba, akafunga akaendelea mpaka ilipofika saa 10, 11, 12, bado dakika 10, dakika 5 kumalizika mchana ili afungue, akajifungua mwanamke. Ulipojifungua kwa kutokeza damu ya nifas, tayari saumu yako imeharibika, na kwa maana hiyo inabidi siku kama ile ikae kando, thawabu zako za kufunga yale masaa umezipata, wabitali itabidi ufanye nini? Ulipe wakati Ramadhani au ile nifasi inapomalizika. Wa wiladatin, hapa katika kuzaa kuna mambo mawili, kuna kuzaa kwenyewe, kuna na nifasi ambayo kwamba inatoka baada ya kuzaa. Kwa hiyo yabtulu saumu binifasin wa wiladatin, saumu hubatilika kwa kuzaa kwenyewe hata kama hukupata nifasi. Naam, baadhi ya wanawake manake hawapati nifasi, ama nifasi yao pengine ni mara moja, ama wengine hawaoni nifasi. Kwa hiyo maadamu umezaa, kule kuzaa kwenyewe ni mubtilu lisawm, inaharibu saumu. Kwa hiyo ikiwa umefunga mchana, katikati ama mwisho wa mchana ukajifungua, sio useme kwamba mimi sikupata damu ama sikuona nifasi ama sikuona hili na lile. La, maadamu umezaa, kule kuzaa kwenyewe khurujul waladi min arrahim, kutoka mtoto kutoka tumboni ama kutoka katika kizazi, ile tayari yenyewe ni jambo ambalo linaharibu saumu. Idhan kuzaa na kutokwa na nifasi vile vile ni mambo mawili ambayo kwamba ni tofauti tofauti, kila moja lenyewe ni katika mambo ambayo yanaharibu saumu. Wa jununi, na kushikwa na wazimu. Ikiwa umefunga katikati ya mchana, ghafla pap, akili zikachange zikabadilika kidogo, pale pale ukarudi ukajishtukia, mbona ilikuwa nimepitiwa na seconds fulani ambazo kwamba sikujijua niko wapi, ilikuwa ni nini? Ukaambiwa bwana, ulikuwa umeshikwa na wazimu kiasi. Alhamdulillah, sasa maadamu akili yangu imerudi na nilikuwa nimefunga, nitaendelea na saumu yangu. Sheria inasema la, wa jununin walau lahdha, hata kama ni sekondi moja.
Ukibadilika akili chapchap pale pale, ikirudi tayari saumu yako imefanya nini? Imeharibika. Wa biighma'in wa sukrin taadda bihima in amma jami'a an-nahar. Na mambo mawili ambayo kwamba yanaharibu saumu ni mtu kuzimia na mtu kulewa. Zinapokuwa zimeenea mchana mzima zitaharibu saumu kwa sharti itakapokuwa umekusudia. Kwa mfano, ukawa umefunga mchana wa Ramadhani ukakusudia kufanya jambo ambalo kwamba wajua hili nikilifanya mimi lazima nitazimia, na ukalifanya na fi'lan ukazimia kweli. Sasa kuzimia kule, kwa mfano kuanzia tuluu alfajri sadiq ukazimia wewe, ukishtuka ukiamka ni saa 1 tayari wakati wa saumu umefanya nini? Umepita, na wewe ulikuwa umetia nia ya kufunga, maanake ulizimia ukiwa tayari umefunga. Sasa kuzimia kule kumeendelea mpaka mchana mzima ukaisha, ukiamka tayari wakati wa saumu umekwisha. Je, saumu yako itakuwa namna gani? Tunasema ni moja kati ya mambo mawili. Ikiwa kuzimia kule ulikusudia uzimie na imeenea mchana mzima, basi saumu haitakuwa sawa, itakuwa saumu imeharibika na wewe hukuwa na saumu, bitali lazima uilipe saumu kama ile. Lakini bila aksi, kinyume, mathalan ikawa umeamka asubuhi ukala daku vizuri ukaswali alfajiri, kisha baadaye ukajikuta umelala umezimia, watu waona wewe umelala, kumbe umezimia. Ukaendelea na kuzimia kule mpaka ikifika saa 12 na dakika 30 35 magharibi yaadhiniwa, na wewe ndio uamka, bwana, mimi nilikuwa nimelala, kumbe nilikuwa nimezimia. Sasa saumu yangu namna gani? Tunasema tuangalia kuzimia kule kulikuwa ni kwa sampuli gani. Kama ulizimia kwa bahati mbaya na hukukusudia kuzimia kule, basi hata kama itaenea mchana mzima saumu yako itakuwa ni sawa. Shida yake na athari yake ni nini? Ni kwamba wewe hukukusudia. Kwa hiyo shida ni kukusudia. Ikiwa utazimia kwa kukusudia kujizimisha, useme bwana, mimi napata shida mchana wa Ramadhani, jua lanipiga, kiu, nini, ghasia moja kwa moja, kwa hiyo mimi nitatia nia ya saumu, alafu kuna kitu fulani ambacho kwamba mimi nikifanya katika kawaida yangu huzimia. Sasa naona afadhali nifanye ili nisipate ile shida ya mchana, mchana upite mimi nisione, na kwa bahati nzuri sina kazi. Ukapiga mzinga kama ule pap, mzinga ulipoingia kichwani ukazimia. Ulipoamka tayari watu washafungua, usije ukasema alhamdulillah na mimi saumu yangu imepita. Hakuna saumu, kwa sababu ulifanya kuzimia kwa kusudi. Kwa hiyo hii ni nukta muhimu ambayo kwamba lazima Muislamu afahamu. Kwa upande wa pili vile vile asukr, kulewa, ulevi ambao kwamba umekupata, ikiwa ni kwa bahati mbaya, si kwa kusudi, ukaenea mchana mzima, saumu yako iko sawa, haina neno. Lakini ikiwa umelewa kwa kusudi, kwa ajili ya kwamba upitishe mchana, ikienea ulevi kama ule mchana mzima, saumu yako haitakuwa ni yenye kusihi kwa sababu umekusudia kujilewesha. Kwa ufupi, athari ambayo inaathiri ama jambo linaloathiri ni kule kukusudia wewe kujilewesha ama kukusudia wewe kufanya nini? Kuzimia. Taibu, unaweza kulewa vipi mchana wa Ramadhani na ambapo ukila tu ama ukinywa tayari saumu ishaharibika? La, unaweza pale wakati wa nini wadaku ukasema maadamu mchana mimi siwezi kupatiliza mambo yangu yale, wacha nikimaliza tu kula daku upige vichupa vyako viwili vitatu, ili mchana ukiingia uunganishe moja kwa moja, ukilala ulale moja kwa moja, maadamu umelewa kwa kusudi. Hatuzungumzi hukumu ya kulewa, hukumu ya ulevi iko kando. Sharibul khamri hadduhu 40 jalda, mwenye kulewa katika sheria ni kupigwa mboko 40, lakini hatuzungumzi kuhusu kulewa leo. Tutazungumzia ulevi ambao umekupata kuhusu hukumu ya saumu. Ikiwa baada ya kula daku ulipiga vichupa viwili vitatu, lengo na shabaha ni kwamba inichukue mchana mzima nisiweze kupata matatizo na shida na taabu ya kiu na njaa, ili inshallah hii nataraji mpaka kwenye masaa 12 itakuwa ishanitoka. Maadamu ulevi umekusudia, saumu haitosihi, mbali na kwamba wewe una dhambi za kulewa, mbali na kwamba umestahili kupigwa mboko 40 za kulewa, hiyo ni maudhui mingine, lakini tunazungumzia saumu. Ala sabil mithal, ikawa sio kusudi, mathalan wakati wa kula daku ukala kitu ambacho kwamba kimechanganywa na kitu kingine, kwa bahati mbaya ikawa hujui kitu kama kile kikichanganywa na hiki, basi hulewesha ukala. Ukishtuka baada ya kusali alfajiri, ukiuweka umeuweka moja kwa moja mpaka mchana katikati, watu wa kuamsha, wewe huamki. Bwana ana nini huyu? Taharuki imeingia mjini. Ukiangaliwa kumbe katika chakula chako wakati wa daku ulikula kitu fulani na kitu fulani ambazo kwamba zikichanganywa humlewesha mtu. Taibu, saumu yangu ina hukumu gani? Tunasema saumu yako iko sawa, kwa sababu wewe hukukusudia kufanya nini?
Kulewa. Nataraji inshallah masala mawili haya yamefahamika. Kwa hiyo kuzimia kama itaenea mchana mzima na huo umekusudia ni katika mambo yanayoharibu saumu, na kulewa kama itaenea mchana mzima na huo umekusudia vile vile itaharibu saumu. Na vile vile katika mambo yanayoharibu saumu ni usulu ainin min manfadhin maftuh ila aljawf, ni kuingia kitu kupitia kwa tundu ambayo kwamba iko wazi ikaingia mpaka ndani ya jaufi yako, maana ikaingia mpaka ndani yako, kitu ambacho kwamba kitapita kupitia kwa tundu zako mwanadamu ambazo kwamba unazijua uko nazo, ikapita kwa tundu kama ile ambayo kwamba iko wazi, kikapita kitu kile mpaka kikaingia ndani ya jaufi yako. Jaufi ni ndani, mathalan ndani ya tumbo. Ili tufahamike vizuri, mathalan mdomo ndio mahali, ndio tundu ambao unapitisha chakula kuingia ndani ya tumbo. Kwa hiyo maji yakapita katika kupitia kwa mdomo wako, yakaingia maji kama yale mpaka yakaingia katika tumbo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba kimepita kutoka kwa tundu ambayo kwamba iko wazi kikaingia mpaka ndani. Vile vile pua, kama tulivyotaja jana, masala ya almubalagha, kupandisha maji puani zaidi wakati unapotawadha. Ukiwa umefunga kwako wewe ni makruhu kupandisha maji puani zaidi na kusukutua zaidi. Kwa hiyo kwa mathalan, kwa bahati mbaya ikawa umesema wacha nifanye hii, haitadhuru. Sasa ulipofanya kupandisha maji puani, hayo yakapita yakaenda zake mpaka ndani. Hiyo ni kitu ambacho kwamba kimepita kutoka kwa tundu ambayo kwamba iko wazi kikaingia mpaka wapi? Mpaka ndani. Vile vile wahakadha waqis ala dhalika, kisia kwa mithali hizo mbili ambazo kwamba tumezitoa. Tundu yoyote ambayo kwamba itakuwa ni yenye kupitisha kitu mpaka kiingie ndani, basi itakuwa saumu yako imeharibika. Katika mubtilatu saum vile vile mambo ambayo kwamba yanaharibu saumu ni al-istiqaa, talabul qai, kujitapisha. Wakati unapokuwa umefunga saumu yoyote, haswa katika mwezi wa Ramadhani, ukijitapisha saumu yako itakuwa imefanya nini? Imeharibika. Tunapozungumzia namna hii, ni lazima ufahamu lugha inayotumika. Kama ambavyo ni tofauti Kiarabu, vile vile Kiswahili ni tofauti. Lahidh baina ya kutapika na kujitapisha. Hatuzungumzii kutapika, tunazungumzia kujitapisha. Kwa mfano, umekula daku mpaka ikakujaa tumbo likawa ndi kama wanavyosema wenyewe, ikawa wewe sasa umevimba. Sasa mchana wa Ramadhani wapata shida, huwezi kulala hivi wala huwezi kulala vile. Jamani, nitafanyaje? Wacha kidogo nijitapishe, nipunguze ziliomo ndani ya tumbo. Ukienda ukijitapisha, kujitapisha tu bila ya kwamba umetapika, kule kujitapisha kwenyewe tayari saumu yako imefanya nini? Imeharibika. Kinyume chake nini? Ni kutapika. Ukala vile vile kama ulivyokula mwanzo, baadaye ulipokuwa mchana wa Ramadhani wapata shida, wapata tabu, kwa bahati Mwenyezi Mungu mwenyewe akakuletea rahma ukatapika. Taib, nikitapika tu saumu imeharibika? La, ukitapika tu saumu haiharibiki, isipokuwa vipi? Kama yale matapika yaliyotoka katika koo yako ama katika mdomo wako, kama kutarudi kitu kidogo katika yale matapika, sasa saumu itaharibika kwa kurudi kitu kidogo katika matapika uliotapika. Lakini kujitapisha kule kutoka kwenyewe tayari ndio yafanya nini? Yaharibu saumu. Kwa hiyo kuna tofauti baina at-taqayyum na al-istiqaa, baina ya kutapika na kujitapisha. Linalo haribu saumu ni kujitapisha, sio kutapika. Usije kwa mchana wa Ramadhani ukatapika bahati mbaya ukasema alhamdulillah, nipeni maji kidogo, nipeni uji kidogo. Hakuna uji wala hakuna maji, kwa sababu hujaharibikiwa na saumu. Saumu yako iko sawa. Kwa nini ustadhi nimetapika? Tutasema naam, kutapika haiharibu saumu. Inayoharibu saumu ni kujitapisha. Kiswahili kiko wazi, sio? Kwa hiyo kujitapisha ndiyo mbaya na ndio inayoharibu saumu. Naam. Walwatu fil farji ma'a al-amdi, jambo lingine ambalo kwamba linaharibu saumu ni mtu kumwingilia mke wake, kuundama Kiswahili cha huko kwengine, na jimaa Kiarabu. Kumwingilia mke wako mchana wa Ramadhani itakuwa saumu yako imeharibika. Na hukumu ya mtu anayemwingilia mke wake mchana wa Ramadhani tulizungumzia jana kwa urefu, alhamdulillah, wale waliokuwepo walisikiliza na wale ambao hawakuwepo inshallah Mwenyezi Mungu atajalia wazipate wazisikilize, kama ni CD, kama ni kwa YouTube, kama ni kwa Facebook, zote ziko pande zote, ukitafuta inshallah utazipata. Kwa hiyo unapomwingilia mke wako katika mchana wa Ramadhani kwa kusudi, ambapo kumwingilia mke wako Manake ni mbali sana kwamba mtu amwingilie mke wake lakini si kusudi. Wewe ndio ufanye mambo yako ukishtuka, bwana ninamwingilia mke wangu lakini si kusudi. Je, inawezekana kweli? Hakuna, si rahisi. Kwa hiyo kumwingilia mke wako mchana wa Ramadhani kwa kusudi, taban wanazuoni na mafuqaha wanatueleza uwazi zaidi tupate kufahamu, yani lau mathalan hata kinadir, manake pengine baada ya 1000 itokeze moja, lau itapatikaniwa, basi ufahamu kwamba kama umemwingilia mke wako si kusudi, basi itakuwa saumu yako iko sawa, lakini ukimwingilia kusudi saumu yako imeharibika. Kwa hivyo hakuna kumwingilia mke wako si kusudi. Kila mtu anajua analolifanya, na hasa mambo mengine manake ni baid kutasawar kwamba eti inawezekana kuwa si kusudi. Kwa hiyo kila mmoja mwenyewe anafahamu. Naam. Kwa hiyo hayo yote ambayo kwamba tumeyazungumzia, kutapika na kumwingilia mke wako na kuingia kitu katika tumbo lako ama ndani yako kupitia kwa njia ambayo kwamba iko wazi, hayo yote ikiwa ni kusudi, pamoja na kujua kwamba ni haramu, pamoja na kujua kwamba ni mambo yanayoharibu saumu, hiyo ndio itakuwa imebatilisha saumu. Jambo la mwisho vile vile ambalo kwamba linaharibu saumu ni al-istimna bimubasharatin, ni kujitoza manii. Maana ya al-istimna ni kujitoza manii kwa sampuli yoyote ambayo kwamba ni yenye kutoza manii. Mathalan, kujitoza manii kwa wewe mwenyewe kwa mkono wako ama kwa kiungo chochote katika viungo vyako, ama kujitoza manii kwa kumgusa mke wako, ama kugusa kitu chochote ambacho kwamba kawaida yake ni kutoza mtu manii. Kwa hiyo kujitoza manii kwa mubashara, kwa kugusa, manake huo umetoka na manii, lakini kwa kushughulika wewe, ima umemshika mke wako ukaleta shahwa, ama wewe mwenyewe umejitoza manii kwa mkono ama kwa jambo linginelo. Linalotakaniwa ni kwamba iwe kwa mubashara, kujitoza manii na sio kutoka manii. Kutoka manii yenyewe haiharibu saumu, lakini wewe kujitoza manii ndio inafanya nini? Inaharibu saumu. Je, mtu anaweza kutokwa na manii bila ya kujitoza manii? Mathalan, ukae tu hivi hivi manii yatoke bila ya kwamba umemshika mtu au bila ya kwamba umejishika mwenyewe au kwa namna nyingine. Je, kunayo namna unaweza kutokwa na manii? Naam, sheria inasema unaweza kutokwa na manii. Kwa mfano, ukae uanze kufikiria, mke wangu sijui nini, sijui yale, sijui pita hapa, rudi hapa, nenda hapa, kwa fikra kwa fikra kwa fikra, hata kama ni dakika 20 30, lakini yakaenda manii yakafanya nini? Yakatoka. Hapa saumu haitoharibika. Kwa nini? Kwa sababu sio mubashara, hukushika mahali, hukugusa mahali, hukumshika mke wako, hukumshika mwanamke, hukufanya lolote. Manii yametoka kwa jambo ambalo kwamba sio kawaida yake kutoa manii. Shahid, kaida ambayo kwamba itakaniwa Muislamu ashike ni kutokwa na manii kwa jambo ambalo kwamba kawaida yake linatoza manii. Kutokwa na manii kwa jambo ambalo kwamba kawaida yake linatoza manii. Ukimshika mke wako si kawaida kutokwa na manii, ni kawaida. Ukijishika mwenyewe kwa mkono si kawaida kutokwa na manii, ni kawaida. Lakini je, kufikiria? Uliona mtu anatokwa na manii kwa kufikiria? Si aghlabu, maanake si mara nyingi, sio sana. Lakini kwa mfano ukasema wacha leo nijitendekeze, wacha leo niwe mujrim, lakini nijitoze manii kwa kufikiria. Ukakaa ukafikiria, ukafikiria, ukajitahidi, ukafikiria bila kugusa mahali, lakini ukae tu ukafikiria, ukaenda ukarudi, miaka ngia, jana juzi, sijui ilikuwaje, ikaenda hivi ikarudi vile, mwisho manii yakatoka. Tutasema umefanya ujirimina na umefanya jambo ambalo kwamba si zuri, lakini saumu yako haijafanya nini? Haijaharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu umetokwa na manii kwa jambo ambalo kwamba kawaida yake halitozi manii. Umetokwa na manii kwa jambo ambalo kwamba kawaida yake halitozi manii. Hayo tuliyozungumzia ni mambo ambayo kwamba yanaharibu saumu wakati Muislamu anapokuwa amefunga saumu. Jambo la kwanza ni kutoka katika Uislamu, ukartadi wal iyadhu billah. Jambo la pili ni kushikwa na wazimu hata kama ni kwa lahadha moja. Jambo la tatu ni kupatikana na haidhi mwanamke, kupatikaniwa na nifasi mwanamke, kuzaa mwanamke, na vile vile kuzimia na ulevi ama kulewa zinapokuwa zimeenea mchana mzima na hali ya kuwa umezifanya vitu kama hivyo kwa kusudi. Vile vile kujitapisha kusudi na kuingiza kitu ambacho kwamba kitaingia kwa tundu ambayo iko wazi mpaka ndani ya tumbo, na Kujitoza manii kwa mubashara, maanake kwa kugusa, na vile vile kumwingilia mke wako mchana wa Ramadhani. Hayo ni mambo ambayo yanaharibu saumu. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe nayo na atuwezeshe kufunga saumu zetu kwa ukamilifu kwa namna ambayo inamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya Maulana innaka antat tawwabur rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.